MCL Digital.
Bwana dada, njia ni mbovu za Mawenzi. Manispaa Morogoro njia mbovu, mtaa wetu wote njia mbovu. Kila takiwa serikali tufanye msaada. Mheshimiwa mbunge Abudi, madiwani watufanyie msaada, barabara zote mbovu, wazi zinateseka sana, barabara njiani zote mbovu. Bajaji kama hii kupita hapa shida. Tunazunguka dakika tunapita hivi, yani njia zote ni mbovu kiukweli. Naomba tufanyie msaada, tutengezee njia.
Ni adhabu gani ambazo mnazipata kufuatia huu ubovu wa barabara?
Yaani dada, adhabu
Labda kuna uharibifu wowote wa vyombo vyenu vya usafiri?
dada, pikipiki zinapata tabu, bajaji kama hivi dada kupita hazipiti, yaani tunatoa hela au mpaka atuvushe yani. Njia kama hivi mbovu dada, ukiangalia njia jinsi ilivyo, mwandishi wa habari. Yaani njia ni mbovu kiukweli. Naomba tufanyie msaada waheshimiwa.
Chimbika. Lakini nalo ni swala la kuangalia kulingana nao. Kwa kweli kwa Morogoro asilimia kubwa wanajisahau. Wanasema mnyamaze na wananyamaza hivyo, mnaendelea kutwanga hayo mashimo mpaka mvua nyingine inakuja. Mwisho wa siku mpaka liue hilo shimo, basi utashangaa hapo ndo limefukiwa limetengenezwa. Ndio mahali ya Morogoro ilivyo. Kwa Morogoro
Lakini barabara hizi ambazo zimeharibika ni hizi barabara ambazo zimejengwa miaka ya hivi karibuni, lakini kwa sasa hizi barabara zinaonekana kuwa na mashimo. Unafikiri hili linatokana na nini? Kwa sababu hizi barabara ni mpya, lakini bado zinaendelea kuwa na mashimo, na kinachofanyika kwa watu wa TARURA ni kuziba tu viraka. Wewe unafikiri hii inatokana na nini na nini kifanyike ili kukomesha?
sister, ukisema ufuatilie barabara mpya ambazo zilizochimbika, naweza nikasema sawa na mzee wetu alisema yeye sana kufukua manini makaburi. Kwa sababu gani? Kama hii lami iliyokwenda moja kwa moja mji mpya imetengenezwa juzi tu enzi ya Jakaya, lakini nenda sasa hivi jinsi ilivyo. Kwa hiyo pale ina maana imetengenezwa kiwango cha chini mno, yaani kiasi cha kwamba hata ukishika kijiti au ukishika kokoto ingine ukigonga gonga yote unaona unaimong'onyoa ile lami. Sasa tukisema tufuatilie hayo, ni vitu ambavyo vimejengwa chini ya kiwango.
Tege tu hapa hapa bajaji.
Yaani ni chini ya kiwango vitu ambavyo vilivyojengwa. Kwa ukisema uvifuatilie sana hivyo, kwa kweli tunaweza tukaviacha, ila cha umuhimu zaidi labda ni kuwaambia watu wa TANROADS yale mashimo yaliokuwepo basi hata angalau wayazibezibe, lakini ukisema uyafuatilie zaidi dadangu, haya kwa mimi naweza nikasema kwa kweli atakuwa ni mambo mengine ambayo.
Na yote yanakuwa hapa. Sasa yakija hapa yanakuwa madogo, hata kwenda huko bondeni yanashindwa, matokeo yake yanarudi ndani. Karavati lidogo linatakiwa liongezwe ile kama mfano wa daraja.
Ni adhabu gani ambayo unaipata sasa baada ya maji kuingia huko ndani?
Inabidi tuyatoe wenyewe kwa mkono ya uchafu, na maji yanakuwa sio masafi haya, maji machafu yanaingia mpaka vyumbani. Kama mvua ya juzi chupu chupu yaingie.
Unaiomba nini sasa serikali?
Naomba serikali inisaidie, nijengee karavati tu hapo liwe kubwa, basi ndo msaada wangu na waomba serikali.
Sisi kama TARURA pia kwenye barabara za lami ambazo umeniuliza zimechimbika sana mashimo, kuna ninavyoongea na wewe sasa hivi nimetoka site. Nimetoka site, kuna mkandarasi ameanza leo. Kulikuwa na mambo ya kiutawala ambayo tulikuwa tunayakamilisha kwa ajili ya kufanya hizo shughuli. Kwa hiyo mkandarasi ameshaanza kazi leo, anakata viraka. Hata ukipita barabara ya Madaraka sasa hivi mjini, ukipita utaona kuna watu wanaendelea kukata viraka ili waweze kuziba hiyo viraka. Kwa hiyo jitihada zinaendelea kufanyika, lakini changamoto pia ambayo tunakumbana nayo ni kweli, pamoja na kwamba tuna mitaro, mifereji na makaravati kwenye barabara zetu, kumetokea pia kunakuwa na changamoto pia kwa matumizi ambayo sio rafiki sana ya miundombinu ya barabara kutoka kwa wananchi. Kuna maeneo ambayo sisi tunashuhudia na mengine tunayakuta watu wanatupa takataka kwenye mitaro ya barabarani, watu wanatupa viroba vya uchafu kwenye makaravati. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea pia mvua zikinyesha nakuta maji yanashindwa kupita kwenye zile njia zake ambazo tumeziweka, kwa maana makaravati na mitaro. Kwa hiyo maji yanafurika kwenye mitaa, yanakuwa yanasababisha kero kwa wananchi. Kwa hiyo kupitia chombo hiki mimi niombe tu kwamba kutoa elimu kwa wananchi wetu wa Morogoro wajiepushe na uharibifu wa miundombinu ya barabara, kwa maana ya kutupa takataka kwenye maeneo ya barabarani, hasa kwenye makaravati na mitaro.
Subscribe MCL Digital.